Kiongozi wetu wa ibada amesema yale yalikuwa ni maongozo tu ya kwanza. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unaposifu umvuta Mungu ashuke. Mungu anashuka kwenye sifa peke yake. Mungu ashuke kwenye neno. Mungu ashuke kwenye neno. Mungu anashuka kwenye sifa. Ukitaka umuone Mungu, msifu. Ukitaka Mungu ashuke, muabudu. Kama nilivyosema mstari hapo juu ya kwamba lakini wewe ndiye mtakatifu ukaae katika sifa za Israeli, sifa za vijana. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari ule wa 25 mpaka wa 26 inazungumza kisa ambacho kila siku huwa tunakisoma cha Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Majamaa walikamatwa wakawekwa gerezani kwa sababu walikuwa wanalitangaza jina la Bwana. Baada ya Yesu kuwatokea na kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu, yakajawa nguvu, yakawa na uwezo wa kulitangaza yale matendo ambayo Bwana amewaonekania. Kwa maana nyingine walikuwa na uwezo wa kutangaza sifa za Bwana, wakaenda kule na kule kulitangaza jina la Bwana kwamba linaweza. Watesi wa Mungu wakawakamata wale jamaa, wakawaweka gerezani. Waliweka gerezani, wakazania kule gerezani ndio mwisho wao. Sikiliza, majamaa yakasema hapa sio wakati wa kuomba. This is not a time to pray. This is the time now to praise and worship God. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wale majamaa wakaanza kuimba, wakaanza kusifu, wakaanza kumuinua Bwana. Ndio maana tunaimbaga pambio moja tunasema Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Paulo waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Sasa pale si kuomba, pale majamaa yalisifu Mungu, yalifurahia kupelekwa mule ndani. Walisema kwamba wameenda kufungwa, lakini kumbe majamaa yaliingia kupraise, yalipewa nafasi, yalipewa kanisa, yalipewa room ya kwenda kumwabudu Mungu. Na waliposifu vifungo viliwaachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliposifu milango ya gereza ikaanguka. Waliposifu minyororo ya gereza ikaanguka chini. Waliposifu mapepo yaliachia ile milango. Waliposifu vifungo vikaachia lile gereza. Na leo katika ibada hii ya shukurani, tutapomsifu Mungu, hivyo vifungo vitaachia, hilo gereza utatoka, hayo magonjwa yatakuachia, hayo mapepo yatakuachia, hivyo vifungo vitakuachia, hayo mateso yatakuachia, hayo majini yatakuachia, hiyo roho chafu itakuachia, hizo nguvu zilizokamata zitakuachia, vifungo vilivyokamata familia yako vitaachia. Sema amina, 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 amina. Haleluya! Maana tunayemsifu ni Mungu anayeweza. Mtu mmoja akasema, if you don't know my pain, you will never understand my praises. Kama hujui maumivu niliyopitia, hauwezi ukaelewa sifa ninazomtukuza Bwana. Yesu heshima. Hey! Yesu heshima. Kwisha. Ni peke yake Yesu anayestahili. Na nataka nikwambie, ujanja wa leo, hata kama kuna kijana ameingia kanisani hapa hajamjua Yesu, oya, ujanja ni kuokoka.
Kwa kuimba tu kama alivyofanya Mfalme Yehoshafati. Namalizia kodi nyingine, Yoshua 6. Inajua wengi tunaifahamu. What's happened there? Bwana akamwambia, sikilizeni nyinyi washikaji, leo hamtafanya lolote kuomba mpaka makoo yenu yakauke. Leo mtaangusha kuta hii ya Yeriko kupitia sifa tu. Maana sifa za watakatifu ni manukato mbele za Bwana wetu wa majeshi. Biblia inaeleza katika Yoshua 6, Mungu akatoa maelekezo kwa wana wa Israeli kwa habari ya kuta ya Yeriko. Akawaambia, hapa hamtaomba, hapa hamtafanya lolote, mnachotakiwa kukifanya mahali hapa ni kusifu tu. Akamwambia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka ile ya saba. Na ile ya saba mtazunguka mara kadhaa, hilo kuta mnaloliona litaanguka chini. Ubarikiwe mtumishi. Na leo nataka nikwambie katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai, hiyo kuta iliyosimama mbele yako, hiyo Yeriko iliyosimama mbele yako itaondoka kwa njia ya sifa katika jina la Yesu. Hiyo Yeriko iliyosimama mbele yako itaondoka kwa nguvu ya shukurani. Hiyo Yeriko iliyosimama mbele yako itaondoka kwa sauti ya sifa. Hiyo Yeriko iliyosimama mbele yako itaanguka chini kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari leo kumwinua Bwana? Wangapi wako tayari leo kulisifu jina la Bwana? Wangapi wako tayari kupeleka shukurani? Wangapi wako tayari kupeleka sifa? Wangapi wako tayari kuliinua jina la Bwana? Mimi mwenyewe niko tayari, niko tayari, niko tayari Bwana, tuko tayari Yesu. Pokea shukurani zetu, pokea sifa zetu Bwana. Tumekuja wanao kulitukuza jina lako Yesu. There is no one like Jehovah. Hayupo kama Bwana wa majeshi. Nimalizie kwa kusema maneno haya. Ukisoma kitabu cha Filipi sura ya 2 mstari ule wa 9 na kuendelea mahali pale. Mama mwinjilisti, naomba unisomee kwa sauti ya kishindo kabisa. Wafilipi 2 mstari wa 9 na kushuka mpaka pale chini. Inasema nini? Inazungumza nini? Inasema nini? Inazungumza nini? Inasema nini?
Wafilipi
Inasemaje? Wafilipi 2:9 inazungumza nini katika jina la Bwana?
Nitasoma katika jina la Yesu.
Naam, naam.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 9.
Yes. Naam.
Neno la Bwana linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Ndio. Naam. Naam. Naam, naam.
Amen.
Endelea, endelea, endelea.
Mstari wa 10 neno linasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na vya duniani.
Yeah. Naam, naam. Oh my God. Rekasayane. Peke yake Yesu anastahili.
Moyo safi, e Bwana wangu. Hata mimi naomba moyo wa unyenyekevu Bwana, saidie na mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi
Nipe nafasi sasa kidogo. Nataka nimsifu Bwana zaidi na zaidi. Haleluya. Haleluya. Humu ndani wangapi wanaumwa? Nani anaumwa humu ndani? Sasa kama umevaa koti unaweza ukalivua, si ndio hivyo eh? Na uzuri humu wote ni vijana, hata kama una miaka 70. Haleluya. Haleluya. Nataka nikufundishe wimbo fulani unasema hivi, utakuwa unaufahamu bana. Sema, Bwana, ninayo furaha kwa yote ulionitendea, ninasema asante Bwana. Sawa eh? Sawa. Uko tayari? Hebu jishike vizuri namna hii, jitingishe kidogo namna hii. Ikiwezekana toa viti, toa viti, toa viti, toa viti, toa viti. Yote ulonitendea Bwana, ninayo furaha, ninasema asante Bwana. Bwana, ninayo furaha. Sema. Ona nana.
Umepata hasara kubwa sana. Sikia, kwa Yesu kuna kila kitu, asikwambie mtu, raha zote zipo huko. Kwa hiyo kama hujaokoka, kanisa lenyewe ndio hili sasa. Kama kuna watu wamekuja huko wametokea mtaani na hujampatia Yesu maisha yako, oya mwanangu wewe, sio poa. Huko kwa shetani kuna moto mkubwa sana. Kwa kama hujaokoka, utakuja kuwaona wachungaji hapa na viongozi. Ni simple tu. Hauachi dhambi. Sikia, sikia. Hauachi dhambi ndipo unakuja kwa Yesu. Unakuja kwanza kwa Yesu, anakusaidia kuacha dhambi. Tunaona kichwa hiki? Nilikuwa nimepinda vibaya mno. Madusko nilikuwa nayapiga vibaya sana. Lakini baada ya kuja kwa Yesu, kila kitu fresh. Nimeoa na mke mmoja na nitakuwa naye mmoja. Haleluya. Kwa hiyo nikwambie, ukisikia hii miziki tunaipiga, sio kwamba tumetumia kitu. Kuna Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu,